Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, na katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia nitakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako pamoja naye Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka katika idara ya uhariri, Nyumba ya Uchapishaji Ufunuo UPH. Na tupo katika somo la 8 ambalo linasema ya kwamba utume kwa wenye uhitaji, ndiyo somo ambalo tutakuwa nalo juma hili. Na kabla ya kuanza katika somo letu hili la utume kwa wenye uhitaji, ni kuombe Mchungaji Mika uweze kutupatia ombi la ufunguzi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na Mwokozi wetu, tunakutukuza kwa fursa hii uliyotupatia. Tunakuomba kwamba ututakase na umbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kuomba utujaze kwa Roho wako na utuelekeze kupitia kipindi cha leo, katika jina la Yesu, amen.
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 Asante Mchungaji Mika. Basi twende moja kwa moja katika utume kwa wenye uhitaji. Na katika somo la juma hili tunaona jambo gani lililo sehemu muhimu sana ya maana ya Ukristo. Mchungaji Tuvako, karibu. Sehemu ya umuhimu ya maana ya Ukristo, karibu.
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa katika kutafakari somo la nane hili juu ya utume kwa wahitaji au kwa uhitaji niseme, kama ambavyo kichwa kimewekwa vizuri.
Ndio.
Tunaongozwa na fungu la kukariri ambalo linapatikana katika Mathayo sura ya 25 aya ya 40 ambayo inasema, na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlifanya nini?
Naam.
Mlitendea mimi.
Mlinitendea mimi.
Na hivyo unapouliza juu ya sehemu muhimu sana katika maana ya Ukristo, tunaweza tukafikiri mambo mengi ambayo ni ya maana katika Ukristo. Tunaweza tukafikiri namna ilivyo muhimu kama ambavyo tulijifunza kumpenda Mungu kwa moyo wote, na hivyo kwa akili zote, kwa nguvu zote, kwa roho zetu zote. Lakini pia tukajifunza pia kwamba katika hilo tunampenda jirani kama nafsi. Hivyo ndiyo maana basi ukiangalia hizi sehemu mbili za amri 10 za Mungu ambazo zinatufanya kueleweka kama wafuasi wa Kristo, basi hii sehemu inahusika moja kwa moja katika kumfanya mtu kuwa yule ambaye Bwana alikusudia awe. Alafu ninapozungumzia hili mwenyekiti, somo letu la juma hili katika utume huu kwa wenye uhitaji, tunakwenda kuangalia namna ambavyo, nakumbuka Ufunuo sura ya 20. Hukumu inapokuja haitakuja kwa sababu uliamini tu.
Ndio.
Haitakuja kwako kwa sababu hupimwi kwa sababu ya kujua ukweli. Unapimwa kwa sababu matendo yale ambayo ulitenda, kama ambavyo muktadha wa somo la leo utakavyotuongoza. Nimalizie kwa kusoma kipande kidogo pale ukurasa wa 97 katika somo la juma hili. Mada yetu ya utume kwa wenye uhitaji inaonesha kwamba Mungu anao mpango wa kuwafikia wale wanaoweza kuwa wahitaji kwa njia yoyote.
Ndio.
Mahitaji yao yanaweza kuwa ya kimwili, kihisia, kifedha au hata kijamii. Yaani wengine wanaweza kuchukuliwa kama watu waliotengwa na jamii au familia zao. Haidhuru mahitaji yawe ni yapi, ni lazima tuwe tayari kufanya tuwezalo katika kuwasaidia, na hii ndio inakuwa sehemu ya muhimu kabisa, sehemu muhimu ya kile kinachomaanishwa kuwa Mkristo katika utume.
Asante sana Mchungaji Tuvako kuweza pia kutupatia hata utangulizi wa somo letu la utume kwa wenye uhitaji. Mchungaji Mika, kulingana na somo la juma hili, imani ya marafiki ilisaidiaje katika huduma ya uponyaji na utume pia? Uponyaji pamoja na utume. Karibu.
Asante mwenyekiti. Moja ya visa nadhani vikubwa kwenye Biblia kiko katika Luka sura ya 5. Ningependa nisome kidogo pale aya ile ya 17.
Naam.
Anasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, Waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Naam.
Naye alipoiona imani yao, alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Naye Yesu akijua hoja zao akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Anasema alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako uende zako nyumbani kwako. Mara anasema hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake huku akimtukuza Mungu.
Mm.
Hiki ni kisa cha mhitaji au mtu mwenye uhitaji.
Ndio.
Mwenye uhitaji hapa ni huyu aliyepooza, na kinaelezwa kufanyika wakati Yesu kutokana na miujiza aliyokuwa ameifanya amepata, yani ana ufuasi mkubwa, watu wamesongamana sana.
Mm.
Kwa mujibu wa Biblia, watu wanne marafiki bila shaka wakasukumwa kumpeleka yule mtu kwa Yesu. Haitajwi mwanzoni kwamba yeye aliwaambia, alisema niitie fulani na fulani walipeleke. Na ni kisa ambacho huwa kinatuambia kumbe unaweza kuchukua hatua ya imani kwa ajili ya mtu fulani na kwa ajili ya imani yako akaponywa.
Mm-hmm.
Ndio.
Amen.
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 Sasa hahitaji kabisa hivyo, ila wanamchukua, wanampeleka kwa Yesu.
Mm.
Bila shaka nia yao ya kwanza ni kwamba aende aponywe,
Ndio.
Mm. Mm.
na yani aponywe kimwili.
Ndio.
Ni sawa na kama mtu ana njaa unaenda kumwombea chakula.
Mm.
Kwa hiyo wakaenda wakamchukua, lakini walipofika walijaribu kila njia, ikashindikana kuingia.
Mhm.
Sasa watafanyaje? Kwa maelezo ya Biblia, mfumo wa ujenzi wa nyumba zile zilikuwa zile nyumba zilikuwa zina paa ambayo iko flat, ni nini? Iko yani sio hizi paa zetu zilizochongoka hivi.
Tambarare.
Kuna hizi nyumba siku hizi zinaitwaje hizi?
Mm. Hidden roof.
Zina jina lake fulani hizi ambazo
Ndio.
Mm.
mabati yake kama yamelazwa tu hivi, hayakusimama.
Yeah.
Kwa hiyo lakini pia mfumo unaonekana kwamba kwa nje kwa kawaida kulikuwa na ngazi
Mm.
Ndio.
iliyojengwa ambayo watu wanaweza wakapitia wakapanda darini.
Mm.
Sio darini, wakapanda kwenye paa.
Kwenye paa.
Na kwa hiyo hao watu walipoona ile imekuwa hivyo, yani kwamba hawezi kuingia, wakazunguka wakapanda wakaenda juu. Mama White anaieleza tofauti kidogo, sio tofauti, au anaipatia upana kidogo.
Mm.
Mhm.
Anasema Yesu alimuona na kugusa moyo wa yule mhitaji mwenyewe
Mm.
Mhm.
akiwa angali kule nyumbani, na akamwonyesha na udhaifu wake.
Mm.
Alikuwa na changamoto pia, udhaifu wa kidhambi, na moyo wake ulianza kuyeyuka akiwa pale, na hata wanapomchukua moyo wake umeyeyuka na uko tayari kwa ajili ya kuponya.
Mm.
Na kwa hiyo yeye anasema alipoona hawawezi kuingia, ndiye aliyewaambia Zungukeni mtoboe. Lakini basi ukweli ni kwamba hatimaye walipanda wakaenda juu wakatoboa. Wengine wamesema hizi tiles hizi ni vigae vile vilikuwa za kulaza.
Mm. Ndio.
Za kulaza. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano wa kuzitoa na baadaye watakarabati.
Mhm. Kuzirejesha.
Wakazirudishe.
Lakini mahala pengine wanatumia neno kwamba walivunja. Mtu mmoja alisema ukisema tu walitoa unapunguza nguvu ya kusema walivunja. Kwa hiyo ina maana kwamba wao walikuwa tayari kuhakikisha kwamba kwa vyovyote vile yule mtu anashuka, na hatimaye wakamshusha. Na kwao ilikuwa wanaona kwamba ni ubunifu waliofanya, na nadhani mioyo iliwasukuma hivyo, lakini Yesu alikuwa ameshaliona toka mbali.
Mhm.
Na kwa hiyo anaposhushwa pale, na Yesu alipoona imani yao akawaambia, akamponya yule mtu. Utaona kwamba akamwambia yule kwamba umesamehewa dhambi zako.
Mhm.
Bila shaka wale waliomleta walishtuka kidogo, si tunataka kuponywa alafu tena anasema dhambi.
Dhambi.
Lakini basi hatimaye alimwambia inuka, chukua godoro lako uende.
Mhm.
Na akachukua ile kitu alichokuwa analalia kile, si ni godoro au ni mkeka fulani ile wanaoikunja vizuri vile, akainuka akachukua, na hata ikataa kuleta sokomoko kwamba kwanza Yesu anasameheje dhambi, alafu huyu anabeba vitu tu hata siku ambazo watu hawavibebi. Lakini basi hoja ya msingi ni kwamba hapa kuna watu ambao waliona mhitaji, mioyo yao ikawaambia hapana, lazima tufanye kitu, na wakachukua jukumu la kufanya jitihada kwenda kumsaidia yule mtu.
Mhm. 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 Mhm.
Na kuna vitu viwili hapa ambavyo usipoangalia unaweza usivione vizuri. Kimoja, wanampeleka aponywe, kupooza, na kweli Yesu hatimaye atamponya.
Mhm.
Lakini cha pili ni kwamba wanampeleka kwa Yesu. Kwa hiyo kinachoonyesha ni kwamba kuna wakati mtu anaweza kuwa ni mhitaji, hana nyumba, tukachukua jukumu la kutaka kuhakikisha kwamba tunamsaidia nyumba. Lakini kuna kuchukua jukumu la imani
Mhm.
la kumpeleka kwa Yesu.
Mhm.
Unajua hawa wanachozungumziwa ni kwamba walikuwa na imani kwamba tukimuombea Mungu atafanya kitu.
Ndio.
Si swala la nyumba wala si viatu, lakini kwamba wanapoomba kwa Mungu, Mungu anafanya kitu. Na ikanipa swali kwamba ni watu wangapi ambao wana shida ambazo tumejiachia tu kwamba basi huyu ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo utaona hao walichukua jitihada na wanatufundisha kwamba tukichukua juhudi za imani za kukupeleka mtu huyo anaweza akaponywa. Lakini jambo la pili ambalo mwenyekiti mimi nilikuwa naliona pia ni kwamba tunaweza kuwasaidia watu vitu vya kawaida vya kidunia, tukakidhi mahitaji yao, lakini liko hitaji lililo kubwa zaidi,
Ndio.
Mhm.
kukutana na Yesu ili waokolewe, watakaswe dhambi zao, hatimaye waokolewe.
Mhm.
Ndio.
Hitaji kubwa kuliko yote. Kwa hiyo hata tunapofanya jitihada ya kuwasaidia wengine, tungechukua hatua ya imani pia ya kuwakutanisha na Yesu.
Amina.
Asante sana Mchungaji Mika, nilikuwa nimetekewa kipindi unaelezea kisa cha yule mgonjwa aliyeshushwa kwenye dari. Ni kama vile ulikuwepo pale. Mchungaji Tuvako, ni kwa namna gani au je, ni mbinu gani ambazo Kristo alitumia katika kuweza kuwafanya watu waweze kubarikiwa na huduma za utume wake? Alitumia mbinu gani? Maana watu walikuwa wakifurahia, hawachoki wakikaa kumsikiliza na kuona mbinu mbalimbali ambazo ni mbinu gani ambazo azitumia. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Kabla sijajibu moja kwa moja swali lako zuri, nimeguswa na maelezo mchungaji Mika aliyotupatia jinsi Kristo alivyoshughulika na huyu mgonjwa aliyepooza, ambaye kwa kweli hata mwongozo umedokeza kwamba inavyoonekana ni marafiki waliomleta.
Ndio. Ndio.
Na alafu naona Bwana Yesu anapomzungumzia yule mgonjwa anasema rafiki. Yaani kwa muktadha huo huo, nani waliomleta, lakini pia yeye anaposhughulika naye Anaingia kwenye kiwango kile kile cha wale waliomleta pamoja na huyu mgonjwa. Si ajabu kusema jinsi ambavyo mtiririko wa somo letu ulivyo inakuja moja kwa moja kuanzia katika kujibu swali ambalo umeuliza, namna mbinu ambazo Kristo alizitumia.
Ndio.
Mm.
Mojawapo ikiwa hiyo ya Yohana sasa sura ya 5, naomba niende pale kwa ajili ya manufaa ya tuna mpenzi mtazamaji na msikilizaji, sura ya 5 ya Yohana, na nitaangalia aya ya kwanza, nyingine nitaangalia hadi ya 9 kwa kisa kile ambacho kinafahamika lakini ni kizuri sana. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Mm.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na hao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Ndipo aya ile ya 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Mm. Mm.
Aya 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato.
Mm.
Ndio.
Siku hiyo ilikuwa Sabato.
Mm. Yeah.
Sasa hilo ni tukio la kwanza linalopendekezwa katika muktadha wa hoja hii ya mbinu za Kristo.
Ndio.
Lakini la pili lile linatajwa katika Marko sura ya kwanza fungu la 23 hadi 28, ambapo alikuwepo mwenye pepo mchafu ambaye aliuliza, una nini nami?
Mm. Mm.
Nadhani nikiangalia hiyo, mwenyekiti, kwa muda mfupi sana itatupa huo muktadha mzuri sana. Kwenye Marko 1 ninaangalia aya 23 katika Marko sura ya kwanza, ambapo inasema maneno au kisa hiki. Aya 23 anaposema, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na ndipo Yesu akamwambia na maneno asema, kwanza katika aya 25 anasema, na kutambua unani.
Mm.
Huyo pepo anatambua.
Mm.
Lakini baada ya hapo Bwana Yesu hajadiliani na yule pepo, anamwambia fumba kinywa umtoke. Na hivyo yule pepo mchafu akaanguka pale kama mwenye kifafa, kalia kwa sauti kuu, akamtoka. Na wanaposhangaa huduma imekamilika. Mambo matano yanatajwa kulingana na muktadha wa somo letu juu ya mbinu za Yesu za kumhudumia mhitaji. Moja ni namna alivyochangamana na watu, anawafikia katika kiwango chao. Rafiki
Mm.
Ndio.
anamuongelea katika kiwango chake. Anapokutana na huyu aliyepooza miaka 38, anaongea naye kama vile hana uwezo wa kufanya chochote.
Mm.
Nianze katika hili la kuchangamana na katika muktadha wa kisa cha Yohana sura ya 5. Ni muhimu sana tukalisemea hili ya kwamba ilikuwa ni mapokeo.
Mm. Mm.
Waliamini kwamba hiki kisima au birika hili lilikuwa likichemka.
Yeah.
Ndio.
Namna gani walianza hiyo dhana? Waandishi wengi hawaridhishi katika kueleza kilichotokea, lakini ilikuwa ni mapokeo.
Ndio.
Na namna ambavyo huku kuchemka kulitokea ni kwamba walipokuwa wanaona kuna kitu kimetokea kwenye birika lile, kama kulikuwa na mtu alikuwa anatibua birika kule au kulikuwa kweli na malaika anashuka kwa imani waliokuwa nayo.
Mm.
Lakini cha msingi kinachotajwa hata kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote na mjumbe wa Mungu Ellen White ni kwamba wengi walikufa wakikanyagana, wakijaribu kuingia kwenye lile birika
Mm.
Birika.
pale walipodhani malaika amekuja kutibua.
Mm.
Na hivyo huyu mgonjwa huyu aliyepoza anapoulizwa, napenda lile swali mwenyekiti, ninapoenda kwenye hizi hatua muhimu kwenye sura ile ya 5 ya Yohana, Bwana Yesu anapomuuliza, je, wataka kuwa mzima?
Ndio.
Ni aya ya 6.
Mm.
Yule mgonjwa anapojibu haongei juu ya, hajibu swali, anaongea juu ya hali ile ambayo ameipokea siku zote, ya kwamba likitibuliwa birika ile likitibuliwa, mimi maji
Mm. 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 Wananiwahi.
Unaniwahi.
Mm.
Mm.
wananiwahi. Sasa Bwana anamuuliza, wewe unachotaka ni maji kutibuliwa au unataka kupona?
Au kupona.
Mm.
Hivyo hoja ya msingi alikuwa Kristo anamwelekeza kwenye hiyo hoja ya msingi, lakini anazungumza naye kama rafiki, na hivyo anachangamana nao na anawaeleza, anawauliza.
Ndio.
Mwenyekiti, nadhani nakumbuka katika juma lililopita tulijadili tena na tena juma, nadhani majuma kadhaa nyuma, jinsi Bwana anapotaka kushughulika na mtu anamuuliza maswali.
Naam. Mm. Mm.
Haweki tu hoja, anamuuliza maswali ili akili iingie kwenye kile kitu ambacho hasa ni hitaji, ajue hitaji lake ili awe tayari kupokea hitaji.
Mm.
Ndio, ndio.
Na baada ya hapa tunamuona Kristo anavyoshughulika naye, kwamba la pili anaonesha huruma.
Mm.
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 Na wakati mwingine ukizungumzia juu ya namna alivyoshughulika akionesha huruma wakati amechangamana na watu, unajiuliza kuna mazingira mchupasta hata leo ukienda kukaa katika mazingira yale ili uchangamane nao ni magumu.
Mm. Mm.
Unatamani dakika zipite haraka uondoke. Kwanza unajiuliza wanaishije,
Ndio.
na bado unategemewa uchangamane nao. Kristo alifanya hilo tena kwa namna ambayo yeye aliyetoka kwenye mbingu ambayo haina dosari,
Mm.
Mm.
hata siwezi kuelewa, lakini alishuka akachangamana nao. Na kwa kweli alikuwa na sababu ya kuwaonea huruma. Lakini hiyo ni ya pili. Ya tatu ni kwamba akahudumia mahitaji yao. Alichomtendea yule aliyepooza ni kwamba alimpatia kauli ya kupona, licha ya kwamba kulikuwa na wale wakosoaji wanaozunguka.
Ndio.
Mm.
Yeye alimpa uponyaji, alimsamehe dhambi na kumponya.
Ndio.
Lakini vivyo hivyo alifanya kwa yule mwenye aliyekuwa na pepo mchafu. La nne, anawafanya wamuamini. Anafanya wamuamini, ambalo ni dhahiri katika yale yote anayoshughulika nayo nao. Lakini la mwisho na la tano ni kwamba anawafanya kuwa wafuasi, kuwafanya wamfuate.
Ndio.
Kama mbinu hizi tukizitumia leo, sijui ni nani atakayebaki, wote wataokolewa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri. Na Mchungaji Mika, ni kwa namna gani somo la juma hili linatuongoza kuweza kuona namna vile wakimbizi au tunaweza kusema pia na wahamiaji wanaopaswa kuwa walengwa wa huduma zetu au wa huduma yangu imekaje?
Mm.
Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Pastor alikuwa anazungumza amenipeleka Bagamoyo kidogo.
Mm. Ndio.
Muda si mrefu sana tulitembelea pale,
Yeah.
Mm.
kuna maji pale ambayo wanasema yanaponya,
Mm.
na kuna mbuyu wanasema ukitaka kuongeza miaka
Kuzunguka ule.
na uzunguka tu kadri unavyotaka miaka yako iongezeke, na watu wanakuwa na imani hizo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kama huyu malaika angekuwa malaika halisi alafu anatibua wachache tu wenye nguvu wanapona, Mungu angekuwa mbaguzi.
Yeah. Sana
Mm.
Nashukuru Mungu kwamba ni imani tu ambayo huenda haikuwa na msingi sana, walikuwa na wana mapokeo yao tu.
mapokeo yao.
Mwenyekiti, katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema hivi: Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta kumuua, anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndio.
Akaondoka akachukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Mm.
Wakimbizi.
Mm.
Hapa inamwonyesha Yesu akiwa mkimbizi.
Mhm.
Naam.
Wazazi wake walikimbilia Misri.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo hatuvifahamu sana huenda sisi Tanzania, yani hasa wa Tanzania, labda ni ukimbizi.
Ndio.
Yeah. Na si vizuri kuufahamu sana.
Lakini kutokana na majirani tunaopakana nao, uzoefu wa ukimbizi ni mgumu sana.
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah.
Umesoma, umejenga, umenunua magari, usiku mmoja hali imeharibika, unaondoka, vyote vinateketea.
Ndio. Mm.
Na huenda hata usikimbie na kadi yako ya benki. Na unajikuta ghafla unaenda kuanza moja. Na unaenda huenda mahala ambapo hata lugha ni ngeni, mazingira ni mageni, huenda unakimbia na watoto na ya tumemwona Yesu hapa mkimbizi.
Mm. Mm.
Ibrahim naye alikuwa mkimbizi.
Yeah.
Ibrahim alienda Misri wakati fulani.
Kwa sababu ya njaa. Mm.
Lakini namkumbuka Elimeleki.
Mm.
Elimeleki aliwahi kuwa mkimbizi.
Mhm.
Mm.
Akaenda kule na mke wake na Kilion na Malon.
Mhm.
Baadaye wakafa wote kule Moabu kule.
Moabu. Mm. Mm.
Ndio akina Rutu hao wanakopatikana.
Ndio. Mm.
Mhm.
Jamani, tunao watu hao kwenye dunia yetu leo.
Sana.
Niliwahi wakati fulani kuendesha sehemu fulani ya Tanzania hapa, nikapita eneo ambalo lina kambi za ukimbizi. Niligundua utata ule, hamna mtu anayemwamini mwenzake.
Aha.
Mhm.
Unaendesha gari hata ukipunga mkono hivi, nimemwona mtu wala hakupungii.
Mm.
Kwa sababu wengine miongoni mwa wakimbizi wakati mwingine wanaweza wakaja tena kama wahalifu. Lakini hoja ni kwamba wakimbizi ni moja ya watu ambao wana uhitaji wa hali ya juu.
Mhm.
Ndio.
Hoja nyingine ni kwamba sasa unawafikiaje?
Mm.
Sababu wakati mwingine taratibu zenyewe zinaweza kutaka wakae katika eneo fulani.
Mhm.
Ndio.
Labda basi kuwaombea, unaweza ukawaombea, inaweza ikawa moja ya njia, lakini iko misaada mingi ambayo huwa inahitajika kwenda katika kambi zile za wakimbizi na kuwasaidia hao ambao wanakuwa ni wahamiaji.
Mm. Mhm. Mhm.
Miongoni mwa wahamiaji wanaoniumiza sana ni wale wanaopita kwenye bahari kaskazini, wanaenda kutokea sijui Italy kule, na wakati mwingine wanakufa bahari.
Ndio. Wanakufa katikati ya maji.
Kwa kweli hii inatuambia afadhali kwetu kufike tuende nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Lakini somo letu inatuambia hili ni eneo jingine.
Ndio.
Tukiwa kwenye mazingira ambayo inawezekana tuwe sehemu ya kusaidia. Mimi napendekeza tuwaombee.
Mhm.
Amina.
Amina.
Lakini pia wanahitaji vitu. Kama mnaweza lesoni yetu ilikuwa inapendekeza kwamba ni vizuri kuwasiliana na wale ambao kwa mfumo wa sheria wanawahudumia, kuona kama kuna kitu kinaweza kufanywa kuwasaidia wale watu.
Mm.
Amina.
Hata hivyo tuna mafungu kadhaa kwenye Biblia yanayohimiza kuwajali wageni na wakimbizi.
Ndio.
Na ningependa nisome Kumbukumbu la Torati 10,
Mhm.
Kumbukumbu la Torati sura ya 10. Nitasoma mstari wa 19. Anasema, basi mpendeni mgeni kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri.
Mm. Mm.
Amina.
Mm.
Mpendeni mgeni.
Mm.
Leo tuna amani, kesho na kesho kutwa, lakini hatuombei hiyo, na tunajua Mungu ataiepusha mbali.
Mm. Aha.
Ndio.
Lakini hata wao wanaokimbia hawakuwahi kutaraji ingekuwa hivyo.
Ya kupanga hivi.
Hata hivyo sisi hapa ni wageni, hapa sio kwetu, tunapita.
Mm. Mm.
Katika Zaburi 146 mstari wa 9, 146 mstari wa 9 anasema, Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki Kuipotosha.
Mm. Mhm. Mhm. Yes.
Bwana anawajali na sisi tunalo jukumu la kumwakilisha Bwana katika kuwajali. Warumi 12 fungu la 13.
Mm-hmm.
Niyasome tu mwenyekiti, maana mtu anaweza akasema tu ni siasa imekuja sasa tuanze kujali wakimbizi, lakini neno la Bwana limejaa hayo.
Ndio.
12:13 anasema kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi.
Ndio. Mkijitahidi.
Ndio, ndio.
Lakini aya ya mwisho ni Mambo ya Walawi 23 fungu la 22, anazungumza juu ya wakimbizi, juu ya wageni.
Mm.
Na fungu la 22 anasema nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe ya shamba lako, wala msiyaguse masazo ya mavuno yako.
Mm-hmm.
Utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, mwenyekiti, ni rahisi kudhani kwamba hawa wengine tunaowaona ndio wahitaji, lakini hawa wakimbizi na wanawahamiaji ni kundi ambalo Mungu anataka pia tulihudumia.
Amina. Amina. Asante sana Mchungaji Mika. Mpendwa msikilizaji, tutakwenda mapumziko, alafu baada ya mapumziko tutaweza kuendelea na somo letu ambalo linasema ya kwamba utume kwa wenye uhitaji. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na nikukaribishe Mchungaji Tuvako kutokana na kitabu kile cha Mathayo 25 fungu la 34 mpaka fungu la 40. Tunapata ujumbe gani kuhusu namna ya kuwagusa vyema walioumizwa? Nini ambacho tunakipata hapo Mchungaji Tuvako? Karibu.
Ninakushukuru sana mwenyekiti, tunapozungumzia juu ya kugusa walioumizwa. Nilibarikiwa na maelezo ya mchungaji Mika juu ya wakimbizi na wahamiaji.
Naam, naam.
Pengine kwa sababu ile Kumbukumbu la Torati sura ya 10 ambayo tumeisoma ikisema juu ya kuwapenda wageni, kwa sababu Israeli pia iliwahi kuwa mgeni.
Ndio.
Nikakumbuka tu kwamba unajua watu wengine wanaweza wakafikiri kwamba ni mpaka pale kumekuwa na vita, kumekuwa na njaa, kumekuwa na hali ambazo ni maafa, ndipo ugeni unaweza ukahisika. Lakini ugeni unahisika pia kwa namna zingine. Hata leo ukienda, wengine wanaenda masomoni, wengine wanaenda.
Ndio.
Changamoto za ugenini huwa zinasaidia kumkumbusha mtu kwa nini ukiwa na mgeni kwenye nchi yako kwa kweli yapasa umpende, kwa sababu vinginevyo
Hawa sasa ni wahamiaji tuseme.
ya wahamiaji, lakini pia wahamiaji, lakini pia wageni wapo.
Ndio.
Wageni pia wapo katika namna zao, kwa namna ambayo somo letu linatukumbusha pia kwamba wapo hao. Nimeona mahali fulani imetaja pia kwenye mwongozo wetu leo au juma hili juu ya hao, na kwa namna ambayo unapo, na hasa ukurasa 105, wajane, yatima, wageni, maskini na kadhalika.
Yeah.
Na ninapofikiria juu ya walioumizwa, inaongeza idadi ya wale ambao tunawatambua kama wenye uhitaji.
Yeah.
Ndio.
Wenye uhitaji. Na Mathayo 25 ni moja ya vile visa au kielelezo ambayo Kristo anakitumia vizuri sana akizungumzia huduma kwa wale ambao unaweza ukasema kuanzia aya 34 hadi 40 Anapozungumzia juu ya wale ambao watashukuru kwa sababu wamepata thawabu ya kurithi uzima wa milele. Anasema hivi katika aya 34. Nisome ile mwenyekiti katika Mathayo 25.
Sawa.
Anaposema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha.
Tunyesha.
Na alafu anaendelea hali zile, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, ule ugeni ule, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia.
Mm. Mm.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Vivyo hivyo kwa upande wa pili, kuanzia 41 na kuendelea, wale wanaokataliwa kuingizwa katika ufalme wake, walio mkono wake wa kushoto, ni kadri walivyokataa kuwatendea wale waliokuwa na uhitaji, walikuwa wamekataa kumtendea Bwana.
Mm.
Ndio.
Sasa hii juu ya swala la kuumiza si hoja tu inayokomea katika vile ambavyo Mathayo 25 imeviorodhesha hapa kwa majina, njaa, kiu, ugeni, uchi, ugonjwa, vifungo, namna hizi. Lakini kwa kweli ni namna ambavyo kauli hii au utendaji huu unapelekana na kauli ya utume ya Kristo mwenyewe. Mwenyekiti, kauli ya utume ya Kristo wengi hawaijui, lakini kwa kweli ni Luka ile sura ya 4
Ndio.
Mm.
aya 18 anaposema Bwana Yesu pale Nazareti alipolelewa, aliposoma katika Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Yeah. Mm. Mm.
Amenituma kufanya nini? Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu waweze kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Kufunguliwa kwao.
Na hivyo kauli ya utume ya Kristo inahusu tendo la huruma, la upendo kwa walioumizwa. Na hivyo kwa maneno hayo Mungu anatarajia, Kristo anaweka mfano kielelezo kwa wote wanaomsikia ya kwamba hoja ya utume inahusu kushughulika kuwapunguzia maumivu walioumizwa. Mwenyekiti, mke wangu na mimi tunashughulika na huduma kwa ajili ya wajane.
Ndio.
Mm.
Na kila mwaka kama itakavyokuwa mwezi unaokuja wa Disemba, juma la pili la mwezi Disemba, tunakutana na marafiki ambao ni wajane kwa namna zao, na bila kujali itikadi ya kidini na bila kujali mahali wanakotokea, na inakuwa baraka ya ajabu kuona siku 7 ambazo zinakuwa siku zenye kutulia miguuni mwa Bwana wao, mume wao. Ndivyo anavyosema katika maandiko mahali pengine kwamba mimi, Mungu anasema, ninakuwa mume wa wajane na baba wa yatima. Unaposhughulika kwa ajili ya walioumizwa, iwe ni kwa kufiwa, iwe ni kwa matukio fulani yaliyowaacha katika hali ya kuumia, unajikuta moyo wako wenyewe unalainishwa. Na hivi ninajifunza kwa Yesu kwamba mfano wake wa kukidhi hata mahitaji ya watu wote ni kanuni ya kibiblia ambayo sharti ifuatwe. Nimalizia kwa kusoma kipande hiki katika ukurasa 101 anaposema, hatujui ikiwa kila mtu ambaye Kristo alimsaidia alimpokea, yani aliipokea hiyo imani ya Kristo au la, ila alisaidia.
Ili kuwasaidia wengine kwa kweli, tunahitaji kujua mahitaji yao. Kila utamaduni una namna yake ya kuonyesha jinsi ya kumtendea rafiki. Mfano unatajwa wa nchi ya India ambapo ni desturi kuhudumia chakula au kinywaji wakati wa kukaribisha wageni, lakini nadhani nilipoisoma hii nilijifunza kwamba mwandishi aliweka huo mfano mmojawapo tu, lakini Kiafrika ni kawaida kwamba akija mgeni huangalia ametoka wapi.
Yeah.
Wengine tulikuwa tunasema lazima ule, huwezi kuondoka bila kupokea huduma hii, na hivyo ni rahisi kwa namna hiyo kuhudumia namna hiyo. Kanuni muhimu ya kuwa msaidizi wa Yesu kwa marafiki zetu inaanza kwanza kwa lengo la kuonesha upendo usio na ubinafsi kwao, kuelewa mahitaji yao kwanza kabla ya kujaribu kutoa msaada. Toa msaada kwa wanaohitaji, ingawa unaweza usijue ikiwa wako tayari kumfuata Yesu. Yaani usifanye tu kwa sababu unataka kumbatiza.
Ndio.
Fanya kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya Mkristo. Hiyo mwenyekiti, ni changamoto mahali pengi tunaitwa kujihusisha, lakini wengi tumejengewa dhana au tumekuwa tukijenga dhana ya kwamba ukifanya hivi lazima umfikishe mahali afanye abatizwe. Lengo hilo ni jema, lakini lisiwe lengo pekee. Unaweza ukamfanyia mtu mema bila yeye kufanya uamuzi kumfuata Kristo, lakini utakuwa tayari umetekeleza azimio la Kristo. Ni ili tabia hiyo iwe ushuhuda.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo mazuri kabisa kuhusu namna ya kuwagusa vyema walioumizwa. Mchungaji Mika, je, upendo mkubwa zaidi kulingana na somo letu la juma hili ni upi hasa? Tunaposema kwamba upendo mkubwa zaidi kwa muktadha wa somo letu ni upi? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, nadhani hiyo inatoka kwenye fungu la Yohana 15 aya ya 13. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ndio.
Upendo mkubwa, kuwa tayari. Nimewahi kusoma kisa nadhani kwenye kitabu cha Pambano Kuu, na mahala fulani kimenukuliwa juu ya wauguzi na madaktari wacha Mungu ambao nyakati za majanga makubwa yaliyowahi kutokea duniani walidhihirisha upendo kiasi kwamba walikuwa wanasaidia walioambukizwa, hata wengi wao wakafa. Yaani katika harakati za kuokoa wakakuta wengine wamepoteza maisha yao. Wazo linalotawala hapa mwenyekiti ni kwamba katika kuwasaidia wenye uhitaji,
Ndio.
msukumo wetu ungekuwa upendo.
Amina.
Amina.
Na Biblia inasema lile unalotaka kutendewa na watu nawe watendee vivyo hivyo, kwamba kama wewe ungekuwa mahala pao ungehitaji hiyo huduma, lakini inasema tuwatangulize wengine.
Ndio.
Kwa hiyo msukumo ungekuwa hivyo. Katika zama zetu hizi kuna changamoto kwa upande mwingine. Kuwa na kundi la wahitaji kunaweza kuwa fursa ya mwingine, kwa sababu ukiwa na wahitaji labda ni yatima, ukafungua kituo cha yatima na ukaandika lile andiko mradi, ukaliandika vizuri, ukatuma kwa watu walioguswa na Bwana, wakaleta zile fedha ili wakusaidie kutoa msaada kwa wale wahitaji, lakini kumbe zikija ni kasehemu kadogo sana
Ndio. Ndio.
Na kanakoenda kwenye huduma hasa.
kanaenda, wewe unafanyia vingine. Hiyo siyo inayozungumzwa hapa.
Yeah.
Ndio.
Tusigeuze kuwa kutumia kwa maslahi binafsi.
Yeah.
Huo ni upande mmoja.
Na.
Kuna upande mwingine ambao ni wa hatari sana. Watu ambao ni wahitaji ni wana, sijui ni vulnerable ni nini?
Ni rahisi kuumizwa.
Ni rahisi, yani unamgundua huyu hana chakula leo.
Yeah.
Kwa hiyo Jitolea kama unataka kumpa chakula, lakini unataka kutimiza interest zako, unatumia kwa matakwa yako binafsi.
Mm.
Kwa somo letu linasema tungesukumwa na upendo na tuwatendee kwa ajili ya upendo na sio kujinufaisha.
Mm. Mm-hmm.
Yesu alituonyesha kielelezo.
Mm.
Yesu alikuja akakaa kati yetu, akashiriki adha zote. Ni moja ya vitu vigumu sana ni Mungu mtakatifu kuja akae katikati ya watu waovu.
Ndio.
Mm-hmm.
Hilo jambo ni gumu mno.
Sana.
Kuwasaidia wahitaji nyakati zingine kunalazimisha uende uchangamane nao.
Mm.
Mwongozo wetu unataja juu ya mtu aliyekuwa anajaribu kuhudumia watu usio wa Budha, lakini wakimkaribisha kwenye sherehe wale wa mishonari wale kwenye sherehe wanakuwa hawashiriki.
Mm. Mm-hmm. Hawashiriki.
Yani alafu mpaka wale wakaanza kulalamika kwamba hawa huwa hawaji, labda kwa sababu aina ya vyakula, labda namna ya tamaduni.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo inabidi tujifunze kwa Yesu, tushuke na sisi, tutwae namna ya hivyo.
Mm. Yeah.
Twende ile kuchangamana uliosema kwenda kukaa pamoja nao.
Mm.
Kuna vitu vyako fulani ulivyovizoea itabidi uviache, ukubali vile vingine.
Mm. Mm.
Sijui nilienda wapi mahala, nafikiri kuna nipoenda mahala fulani kwa mara ya kwanza nikagundua wakikupatia chakula wanakuwekea kwenye jani la mgomba.
Mm.
Sasa nilikuwa sijawahi kuna ni jani kabisa la mgomba ndio wamewekea chakula.
Mm.
Huenda utaanza kuhisi hii sio nani,
Kwamba sio staarabu sana huu.
Lakini ni maisha yalikuwa yanaendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa tunachosema ni kwamba upendo ule kwanza utusukume kutaka kutenda kwa manufaa yao, lakini utufanye
Mm. Yeah. Yeah.
tushuke kukubali adha zinazoambatana au madhara yanaweza kuambatana na kuwahudumia.
Mm-hmm.
Haisemi kwamba iko rahisi hivyo kila wakati.
Mm-hmm.
Nyakati zingine huenda itabidi ulale njaa ili kile chakula ambacho ungekuwa nacho mtu fulani ale, au huenda itabidi ulalie kitanda ambacho sicho.
Mm. Mm.
Kuna kijana nilisoma habari zake alijitolea kwenda kusaidia watoto yatima.
Mm.
Sasa ameshuka uwanja wa ndege akaona wenzake waliozoeana wanaenda kwenye mikutano makubwa makubwa na nani yeye, lakini akapelekwa kwenye kituo cha watoto yatima. Anasema alipofika akawa anaanza kujiuliza, hivi niliamua hivi au nimechanganya?
Mm-hmm.
Lakini akaanza kuomba na Mungu akamwambia, hapana, hukuja hapa kutafuta ya kwako, umekuja kutafuta ya kwao.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unabidi ushuke. Ndipo akakubali sasa kwamba sasa natanguliza ya hawa. Tunapotaka kuwasaidia tukubali vile vinavyoambatana na hivyo, tushuke, tuchangamane, twende ili tukidhi, tuepuke matakwa binafsi ya kutaka kutumia ile kwa manufaa yetu.
Ndio, ndio. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Bado tupo kwenye upendo, Mchungaji Tuvako, na tunawezaje kuweka ulinganifu sawia kati ya upendo kwa wanafamilia na wale walio nje ya kuta za nyumba yako? Tunaweza tukaweka ulinganifu upi huo? Karibu Mchungaji Tuvako.
Kuweka ulinganifu, eh?
Ndio, ndio, ndio.
Kuweka ile neno lingine wanasema kubalansisha.
Kubalansisha.
Kati ya nyumba na walio nje. Labda inanipeleka kwanza kwenye Timotheo wa kwanza 5, ingawa haikutajwa moja kwa moja kwenye mwongozo wetu pale, lakini Timotheo wa kwanza 5 inaposema ni onyo ni onyo lakini ambalo linapelekana na wajibu wa upendo katika muktadha ule ambao Mungu ametupatia. Ninaposoma sura ya 5, labda nisome aya ya 8, anasema Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Ndio.
Sasa swali juu ya kulinganisha, wajibu wa kwanza ni kwamba unakuwepo pale ulipo. Wajibu wa kwanza ni wa mazingira yako na wale waliowekwa katika uangalizi wako, na hivyo uhitaji wa kwanza uwe umekidhiwa pale ulipo. Na tuliona hili kwamba hata katika ile kanuni ya Kristo ya utume inasema Yerusalemu kwanza, ndipo iende Samaria, Na halafu mpaka nje Yudea yote na mwisho wa nchi.
Ndio, ndio. Yerusalemu.
Na hivyo hilo ni bayana kwamba wajibu wa kwanza uko pale ulipo, lakini hili linaendana na lile fungu la kukariri sasa la Luka tulilolikariri juma lililopita nadhani, Luka sura ya 10 fungu la 27 kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Na sasa ukifikia hatua hiyo umekuwa umeweka ulinganifu.
Ndio.
Kristo anatuwezesha kwa uwezo wake kufanya huo ulinganifu. Nasoma hivi katika ukurasa 103, mwenyekiti. Waandishi wa Injili waliandika mifano ya desturi ya Yesu ya kujenga madaraja na watu kutoka katika tamaduni zingine ili kuwaokoa. Vile vile sisi pia tumeitwa kufanya marafiki na kuwahudumia watu kutoka katika tamaduni zingine pia, hapa na kwingine pia. Kifo cha Kristo kilikuwa kwa ajili ya kila mtu bila kujali rangi, taifa, mali au mazingira usuli, yani chimbuko au asili ya mtu husika. Hili ni jambo ambalo hatupaswi kulisahau kamwe. Yeye naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Wote.
Wanaume na wanawake hawatimizi mpango wa Mungu wanapodhihirisha tu upendo kwa watu wa familia zao wenyewe. Hiyo ipo pale katikati ya ukurasa huu. Anasema huku wakiwatenga na upendo wao wale ambao wangeweza kuwafariji na kuwabariki na kutuliza au kupunguza shida zao.
Ndio.
Na kwa maana hiyo Bwana anapotuamuru kuwatendea wengine mema nje ya nyumba yetu, hamaanishi kwamba mapenzi yetu kwa nyumba yetu yatapungua. Yanapaswa kuwepo kwetu, lakini pia tunawajibika kwa namna ambayo Bwana ametupatia uwezo kuwafikia na wale wengine pia. Nakomea hapo.
Asante sana Mchungaji Tuvako kuweza kuweka ulinganifu huo sawia. Na Mchungaji Mika, tunawezaje kusema kwa ufupi juu ya utume kwa wenye uhitaji kulingana na somo la juma hili, japo kwa ufupi tu, utume kwa wenye uhitaji. Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti. Hata kabla sijasema kwa ufupi, nilikuwa naangalia ya kuianisha wa nyumbani.
Nyumbani,
Nikawa na nimewahi kusoma mahala anazungumza juu ya kwamba wahitaji wako kote, lakini hata kanisani tunao.
Ndio.
Ni rahisi mtu kufikiri kwamba ili kazi yake ikubalike zaidi aende kwa wanje, na huku kanisani hawajasaidiwa.
Kwa nje.
Anasema lazima wasaidiwe, lakini akaweka mpango pia wa kusaidia wa kusema wale wanaohitaji chakula wapewe chakula, wale wanaoweza kuwezeshwa kupata chakula wawezeshwe. Yani kuna ambaye namna ya kumsaidia ni kumfundisha namna ya kujitegemea au kumpa njia kwamba ukianza hivi ili asiwe anaomba.
Ya kujitegemea.
Maana pia alikuwa anasema tusije tukaigeuza hiyo tukakuta kazi ya injili imesimama na sasa kila kinacho nani kinaenda kwa wale wahitaji.
Ndio.
Akasema ikifanywa hivi itaweka uwiano ambao ni mzuri sana. Sasa juma hili mwenyekiti, tulikuwa naangalia upendo, ni upendo eh? Utume kwa wenye uhitaji.
Utume kwa wenye uhitaji.
Ndio.
Na kwa kweli tumegundua kwamba kuna wahitaji.
Wengi.
Hey, jamani, kama mchungaji wa mtaa nimewahi kukutana na vitu. Mtu anakuja tu anakuambia nina shida kubwa sana, sina chakula leo, sina pa kulala na natakiwa kwenda Dar es Salaam. Unaguswa, unampa hela ya kula, unampa hela ya kulala na unampa na hela ya nauli.
Na safari.
Baada ya kuwa umempa, kesho unamkuta mtaa mwingine akiwa anaomba au akiwa amelewa. Baadaye wanakuambia huyu jamaa si yule tapeli.
Hiyo ni kali zaidi.
Nyakati zingine tumefanya hivyo kabisa, kanisa limekusanya watu wakatoa na tafuta fedha wakanani. Kuna mmoja tulisema sasa unataka kula utakula hapa, utakula na sisi, kulala tutakupeleka, ila tutalipa sisi kesho. Alafu asubuhi tukija tutakuwa tumeshafanya booking, tutakulipia wakati unaingia kwenye basi. Kula alikula. Kule tulikompeleka alale hakulala kumbe. Asubuhi tumeenda ili tumpeleke kwenye basi, Hayupo. Somo letu linasema kwamba kuna changamoto hizo au hazipo, lakini wanahitaji kusaidiwa.
Yeah.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tusipate kisingizio kwamba kwa sababu kuna ujanja mwingi sana hapa katika hizi.
Mm-hmm.
Tutafute namna yote inayowezekana tufanye sehemu yetu.
Yeah.
Kwa mfano, unampa mtu msaada, huwezi sasa kusimama kuangalia sija kaenda kulewa,
Ndio, ndio.
Mm.
lakini unaona kabisa ni mhitaji.
Mm-hmm.
Pale ambapo tunaweza kutafuta namna ya kuelewa na kufanya hivyo, tutafute.
Mm-hmm.
Lakini tumefundishwa juu ya makundi wakimbizi.
Yeah.
Yesu alikuwa mkimbizi. Tumetaja baadhi na pastor ameeleza vizuri zaidi kwamba kuna wakati unaenda nawe mazingira mageni unahitaji msaada.
Mm.
Nimewahi kukaa Botswana na naelewa hicho.
Ndio.
Mara ya kwanza ili unagundua una mipaka ya vitu vingi, hata kama lugha angalau unazungumza Kiingereza, lakini unaona na wakimbizi kabisa wale ambao kabisa wametoka hawana ujanja wote, vitu vyote vimepotea.
Mm. Mm-hmm.
Lakini pia tumekumbushwa juu ya kundi jingine, wanaoteseka.
Mm.
Wanateseka, labda wanaonewa, labda hawana chakula, labda hawana nyumba, labda wamefukuzwa nyumbani, vyovyote vile, lakini ni wahitaji wanaoteseka.
Mm. Mm. Amefiwa.
Wamefiwa, wanahitaji faraja.
Mm.
Maana si kwamba ukisikia msaada unafikiri ni fedha tu, wengine ni faraja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukafundishwa hiyo kwamba tuwatazame, lakini tukahimizwa tufanye kwa upendo.
Mm.
Ndio.
Nadhani kama ningetaka kuhitimisha ningesema tufanye kwa njia ya Yesu.
Amina. Amina.
Twende pale walipo, tuonyeshe kuwajali,
Mm.
alafu tuwahudumie. Yaani tuonyeshe kuwahurumia, alafu tukidhi mahitaji yao, alafu utaona kwamba watatuamini, lakini tusisahau kuwaongoza kwenda kwa Yesu.
Amina.
Amina. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, huo ndio utume kwa wenye uhitaji. Mimi ni Fanuel Tanda, lakini nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH, ambapo tulikuwa katika mjadala wa somo hili la 8. Na ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia somo letu hili kwa ombi. Karibu Mchungaji Tuvako.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mtakatifu, muumba wetu, Mwokozi, asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunakutukuza na kukusifu kwa sababu wewe ni upendo, tena upendo wa milele. Tunakushangaa kwa jinsi ulivyo mnyenyekevu, jinsi ulivyoshuka kwa ajili yetu tulio wenye dhambi, ili kwa namna ya pekee udhihirishe jinsi ambavyo unajali uhitaji wetu. Tunashukuru kwa somo la juma hili na tunakushukuru tena kwa sababu unapotufunza namna hii unatupa jukumu. Kila mmoja wetu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nasi ambao tumekuwa tukilijadili hapa, tujaze Roho Mtakatifu. Tupe kujua namna ya kushughulika na wahitaji katika uhitaji wao, kukidhi lengo lako kwa ajili yetu na sisi kuiakisi tabia yako katika ulimwengu unaotuzunguka. Asante kwa kutusikia na kutubariki na kutuokoa katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Amen.